Hii leo ni Mei 8. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Victori wa Mauritania. Victori alizaliwa Mauritania, Afrika ya Kaskazini. Akawa askari zamani zile Kaisari Maksimiani alitangaza amri ya kuwakamata Wakristo na kuwaua wale wote waliokataa kukana dini yao ya Kikristo iliyoasisiwa na Yesu Kristo. Victori hakujificha, bali alienda kuwatazama askari wa Kristo wenzake na kuwathibitisha katika imani. Hakukawia kukamatwa. Walimpeleka barazani kwa Kaisari, na liwali mwenyewe alimshtaki akisema, tangu miezi miwili askari huyu anajivuna kuwa Mkristo, na tangu miezi miwili askari huyu amefungwa gerezani, lakini kila siku anatoroka kwenda kuwatazama Wakristo ndugu zake. Wangojezi wa mlango hawawezi kumzuia kutoka. Walimfunga Victori mikono na miguu, wakamburura njiani hata mwili wake ukachubuka kila mahali na kutoka damu. Mwishowe Kaisari aliamuru apigwe mijeredi. Walinzi watatu waliokuwa wakililinda gereza waliongoka wakamuomba Victori awabatize. Alifanya kama walivyotaka. Baadaye watesi walimvutia mbele ya sanamu za uongo, lakini Victori aliangusha altari yao kwa teke moja. Hatimaye alihukumiwa na kusagwa katika kinu, lakini jiwe la kusagia lilikataa kusaga maungo yake. Hapo walimkata kichwa kwa upanga. Leo Mei 8 pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Magdalena wa Kanosa. Magdalena alizaliwa tarehe 12 mwezi Machi mwaka 1774. Hii ni katika mji wa Verona nchini Italia. Baba yake alifariki bado akiwa mdogo, na mama yake aliolewa na mwanaume mwingine. Hivyo Magdalena alilelewa na mjomba wake na alipata elimu bora zaidi. Mwaka 1799 Magdalena alianza kuwahudumia wasichana fukara, na mwaka uliofuata aliwatafutia mahali pa kuishi. Mwaka 1803 alianzisha shule yake ya kwanza na alitaka kuishi hapo, lakini alirudi nyumbani akifuata matakwa ya ndugu zake. Mwaka 1808 alianzisha shirika la kitawa lililofanya utume wa kutoa elimu kwa wasichana na kuhudumia wagonjwa mpaka kifo chake tarehe 10 mwezi Aprili mwaka 1835. Kulikuwa na nyumba za kitawa 395 na watawa zaidi ya 4000 katika nchi mbalimbali. Magdalena alitangazwa mwenye heri tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 1941 na Papa Pio wa 12. Alitangazwa mtakatifu na Papa Yohane Paulo wa Pili tarehe 2 Oktoba mwaka 1988. Papa alisema Magdalena alifahamu jinsi ya kupoteza maisha yake kwa ajili ya Kristo, akionyesha mapendo makuu kwa Mungu na jirani. Alielewa vema ibada ya kweli iliyogusa moyo wa Mungu kwa kuvunjilia mbali pingu, kulegeza nira, kuwaweka huru waliofungwa, kuwatetea walioonewa, kuwalisha wenye njaa na kuwavika walio uchi. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Mei 8, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Victori wa Mauritania pamoja na Mtakatifu Magdalena wa Kanosa. Mtakatifu Victori wa Mauritania pamoja na Mtakatifu Magdalena wa Kanosa, mtuombee.